Subscribe Miujiza TV.
Mungu tumeamka salama, kajua kamechomoza.
Okay.
Habari za Dar es Salaam?
Da, huku mambo ni mazuri.
Ndio,
Mama, taarifa ya mama ambao mpaka sasa ina headline kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuzindua kwa dira 2050 mheshimiwa.
ndio, safi kabisa.
Baada ya kuona taarifa hiyo, lakini pia kama kada mwanachama, lakini pia kama Mtanzania ambaye unapenda maendeleo, umeipokeaje taarifa hiyo ya uwepo wa uzinduaji wa dira 2050 kwa upande wa Tanzania?
Ndio kiongozi, mimi katika upande wangu na kwa niaba ya Watanzania, mimi ninampongeza sana sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050.
Okay.
Vile vile ninampongeza Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa mipango na uwekezaji. Julai 17, 2025 katika uzinduzi wa Dira ya Taifa 2050 jijini Dodoma. Mimi kwa kweli nimejisikia furaha kubwa sana kwa sababu niliona ya kuwa imekuwa shangwe kwa Watanzania walioshuhudia na ambao walikuwa wakifuatilia kwenye runinga katika vibanda umiza na pengine wengine walikuwa majumbani kwao.
Okay. Okay.
Mimi kitu nilichokigundua na nilichokiona kabisa ni kuona mpango wa serikali kwa wananchi wake dhidi ya maendeleo ya taifa na uzinduzi wa Dira ya Taifa inaendelea, inaenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya CCM
Okay.
kufikia 2050 kila Mtanzania aingize kiwango cha fedha milioni 18 kwa mwaka. Hii ni neema kwa Watanzania. Hii ni neema kwa Watanzania na ni neema kubwa sana, na ni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania wake. Na haya siyo mapenzi tu, niseme kwa Mama Samia ni mahaba kwa Watanzania wake. Nilichokigundua katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 nimeisoma vizuri na nikaona ina misingi mitano itakayoliongoza Dira ya Taifa ya 2050.
Okay. Sawa.
Na hiyo misingi ni utu, kudumisha demokrasia na haki na uhuru, kudumisha utamaduni na maadili ya taifa, kudumisha amani na umoja, kulinda mazingira na matumizi endelevu ya utajiri na rasilimali na uoto wa asili.
Okay.
Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika iliyobarikiwa sana kwa utunzaji wa mazingira na uoto wa asili pamoja na ardhi yenye mazingira safi. Kwa mantiki hiyo sasa, kwa kuwa tuna rasilimali zetu ambayo ni utajiri, madini, dhahabu, almasi na madini ya chuma, ni bora zaidi serikali imeona mbali kuzindua huu mpango ambao utaweza kuwawezesha Watanzania kuongeza kipato pamoja na kujineemesha. Kwa kweli tumepata neema kubwa sana kumpata Mama Samia Suluhu Hassan na watendakazi wake na wasaidizi wake. Kwa kweli tuna shangwe kubwa sana. Mimi binafsi nina furaha kubwa sana.
Unadhani pengine mheshimiwa, uzinduaji wa dira hiyo unapelekea mabadiliko gani au unachochea kitu gani hasa kwa bara la Afrika?
Bara la Afrika na uchochezi ni mapinduzi ya kiuchumi. Mapinduzi ya kiuchumi yatakuwa ni makubwa sana ikilinganisha na kipato cha mmoja mmoja ambaye ni Mtanzania, na pengine hata nchi jirani zitakuja kuiga mifano itakuja kuiga mfano Watanzania kati ya juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, jinsi walivyojiwekea mikakati na uboreshaji wa mapinduzi ya kiuchumi kwa wananchi wake. Ina maana itakuwa ni neema kubwa sana, na vile vile itakuwa ni kitovu cha kuchukua elimu watu, kupokea wageni mbalimbali kuja Tanzania kujifunza ni jinsi gani Watanzania wamepiga hatua kubwa sana.
Tunaweza kusema kuwa mama ameona mbali sana.
Mama ameona mbali sana. Naweza nikasema kwamba mama amevaa viatu vya baba wa taifa, Rais Julius hayati Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Amevaa viatu vya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Nikisema amevaa viatu, tuangalie historia ya baba wa taifa, aliongozaje Tanzania na tuliwezaje kupiga hatua kutoka kuambiwa taarifa na kila mmoja akaingia akapata TV nyumbani kwake, au tukapiga hatua kutoka kwenye analogy tukaenda kwenye digitali. Yeah.
Mtani hii wamepokeaje hasa kwa upande wa jimbo ambalo wewe hupo, Mheshimiwa?
Mtaani katika jimbo langu la Itwangi, kuanzia jana ni vigelegele shangwe, kila sehemu wanasema mama mitano tena. Na kingine ambacho nimeweza kukigundua katika dira ya dunia, dira ya taifa ya 2050, ni kitu ambacho nimekigundua ni kitu kizuri sana na ambacho pengine ningependa kukizungumzia ni kudumisha amani na umoja.
Okay.
Ushauri wangu kwa serikali, ushauri wangu kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kutokana na kipengele kilichopo kwenye dira ya maendeleo ya 2050 kudumisha amani na umoja nchini, serikali ipitie upya sheria iliyotumika kusajili taasisi za kidini nchini ili kusababisha au kurekebisha kipengele cha watumishi wa Mungu kutojihusisha na siasa madhabahuni, badala yake wahubiri Injili takatifu. Naomba serikali ipitie kipengele hicho cha usajili wa taasisi za kidini, kutenganisha mahubiri ya Injili na mahubiri ya siasa madhabahuni, ili kudumisha kila kipengele kinachosema kudumisha amani na umoja. Kwa mantiki kupitia hiyo sheria iliyotumika kusajili taasisi za dini, kutenganisha siasa na dini, kwa kweli pengine taasisi za dini zimeleta uchonganishi kuingiza siasa madhabahuni badala ya kuhubiri Injili takatifu.
Sawa Mheshimiwa.
Na kingine ninaomba niwakumbushe wapinzani. Wapinzani, mpinzani sio mpaka awe chama kingine. Mpinzani unaweza ukawa we baba wa familia, ndani ya familia humo watoto wako akatokea mpinzani, lakini unaishi naye. Naomba niwakumbushe wapinzani. Wapinzani wakumbuke kuwa mama bado yuko madarakani hadi 2035. Kwa sababu mama amevaa viatu vya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Tukiangalia historia aliyekaa madarakani na tukiangalia na pengine mama alivyokuja kuingia madarakani, kikatiba ameingia madarakani kwa kujazilizia ile miaka ya hayati John Pombe Magufuli, miaka 4, sawa? Lakini bado kikatiba ana miaka 5 ya kuchaguliwa ambayo itakuwa ni 2025 mpaka 2030. Vile vile ana miaka 5 ya kuchaguliwa 2030 hadi 2035.
Kwa mantiki hiyo, ndani ya Tanzania atakuwa ni rais wa pili kukaa Ikulu muda mrefu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kihistoria na ni kwa sababu ya kutenda yaliyo mema ndani ya Watanzania.
Sawa sawa mheshimiwa.
Nadhani mengine tumwachie Mungu. Huo ni uwezo wa Mungu, ndiye aliona hivyo.
Sawa sawa mheshimiwa. Mimi pengine labda nikutakie siku njema na umalizie kwa neno moja tu kwa watazamaji wa Miujiza TV, lakini pia kwa Watanzania.
Ndio. Watanzania ninawasihi kwamba wawe watulivu, bado wawe watulivu, wasubirie taratibu za serikali, miongozo, kanuni, wasubirie Oktoba kutiki. CCM mitano tena, Mama Samia mitano tena, bado tunamhitaji mama.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana, asante.